Mimi kitu kwanza nasema, Baba is always right. But if he's not right, he's right. Lakini mimi kitu nasema, kama mimi mtetezi wa wanyonge, imefika ni wakati vijana wa hii nchi tunafaa kukuwa sober. Kwa nini niseme tunafaa kukuwa sober? Serikali ya Ruto na Kenya Kwanza walikuwa na manifesto yao. Serikali ya Ruto na watu wake walikuwa na manifesto yao. Mbadi anajua bottom up, anajua venye finance ya bottom up ilikuwa imepangwa. Hii Kenya tunafaa tufunguke akili na tufunguke macho, vijana wenzangu, sababu hatutakuwa tunabebwa ujinga kila wakati. Watu wanakuja wanahang kwa Baba wakati kimeumana, alafu mnakuja kusema ati Baba amesaidia watu. Wale watu wamechaguliwa, Ruto anajua kitu amefanya. Na Ruto mtashangaa 2027 ashapata kitu ya kampeni nayo. Atasema Minister of Finance alikuwa Mbadi. Waulize pesa ilienda wapi. Mbadi akichukua kiti ya finance, anajua Kenya inadaiwa pesa ngapi saizi? Hajui. So mimi napinga uchaguzi wa Mbadi, napinga uchaguzi wa Joho, napinga uchaguzi wa Oparanya, napinga uchaguzi wa Opiyo Wandayi. Juu saa hii tulikuwa tunachimba mafuta hapa Turkana. Kuna watu macartel wamenunua hapa mahali. Mnajua hata hiyo mafuta kama bado iko. Hiyo mafuta saa hii kuna watu wamekatana hiyo shamba vipande. Na wako ndani ya serikali. So imefika ni wakati sisi vijana tusimame imara na mwache kukua mnakontroliwa akili, mnaambiwa ati vijana walikuwa wanajaribu kufanya coup. Hakuna coup. Mkikuyu ako na damu nyeupe, Mjaluo ako na damu nyeupe, Mluhya ako na damu nyeupe, Mkamba ako na damu nyeupe. Wanataka kudivert akili zenyu. Sisi tunataka uongozi bora, hatutaki ukabila, tunataka uongozi bora. Kama tutakuwa na Mkikuyu na ako naongoza vizuri, ako sawa. Lakini imefika ni wakati hawa wazee wote waende nyumbani, nchi ibaki na vijana, sababu vijana ndio wanakufa, vijana ndio wanaenda kwa barabara. Hakuna vijana venye watakuwa wanatengenezea wazee barabara, alafu mnatumia sacrifice ya vifo zao kukuja kuchukua uongozi. Mbadi juzi amekuwa amekipinga serikali hii, serikali ya bottom up, akasema haikuwa na mpangilio. Sasa yeye akienda kupewa finance, anajua mpangilio ako nayo. So mimi ninasema hivi nikimalizia, wacha vijana tufunguke macho. Na inchi, sisi ndio tuko na inchi. Sababu angalia mtoto wako ako nyuma. Kama wewe hauna kazi, mtoto wako atapata kazi?
Ulikuwa kipofu.
Eh? Wakati Omoshi atakuwa sasa anaingiza mtoto class 1, huyo mtoto atapata kazi?
Usiniweke
Atapata kazi? Imefika ni wakati tupinge na tukatae. Watu kama washafanya kazi waende nyumbani, Wapumzike.
sio tu, ni.
Na mimi nakataa na bado ninakataa. Mkitaka mniue. Asanteni sana.